Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Go Live TV? Leo tupo na dada yetu hapa mbele ambaye ameweza kupitia mkasa mkubwa sana. Ni kipi ambacho kimeweza kumsibu? Basi atakwenda kutueleza hapa ili tupate kujua kwa pamoja, huenda labda tunaweza kujifunza kitu kupitia yeye. Huyu ni dada ambaye anafanya kazi katika library. Twende moja kwa moja, ni kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yaweze kuwa poa kabisa. Dada, mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Kwa hiyo naona upo na mjomba hapa.
Eh, tunapambana pambana hapo.
Aisee, kweli. Vipi kuhusu maisha ambayo umeyapitia? Ilikuwaje kwaje mpaka ukapitia katika huo mkasa?
Kaka, maisha niliyopitia ni magumu sana, magumu sana, na ukifikiria kwa kweli unachoka.
Mjomba kidogo anasumbua.
Eh, kaka. Maisha niliyopitia, katika mambo niliyopitia kwa kweli ni magumu sana. Mpaka hapa nilipofikia nashukuru Mwenyezi Mungu, kidogo mambo yanaenda. Lakini nimepitia mkasa ni mrefu sana, sijui hata nielezee vipi.
Vipi, naona upo katika library. Vipi changamoto ambayo unakuwa unaipata katika kazi yako? Ni kipi ambacho kinakuwa changamoto juu yako wewe? Pengine hapo unaweza kutueleza katika changamoto ya kazi yako ambayo unakuwa unaipata.
Changamoto ni kubwa sana. Sasa kwa wateja, unajua kila kazi mpaka uzoeane na wateja inakuwa ni ngumu sana.
Pengine labda wateja wanakuwa na changamoto gani hasa ambao pengine labda katika wateja ambao wanakuwa na changamoto hasa, ni changamoto gani ambayo ushawahi kukumbana nayo katika kazi yako kubwa ambayo hutaweza kuisahau kulingana na kazi yako ambayo unaifanya kwa sasa?
Changamoto ni kubwa kwa sababu unajua unaenda mjini unachukua mzigo, mtu anakuagiza vizuri, nataka kitu fulani, unamletea, akija anakuambia mimi nishaga hili, umechelewa sana, nimeenda kuchukua kwa mtu mwingine. Au kama hivyo unaenda unachukua movie kama hivyo, unakuja mwenzako anachukua arudishi. Jue ni mojawapo ya hasara.
Kumbe kuna watu ambao wanakuwa wanakodi movie alafu wanakuwa hawarudishi.
Wapo.
Vipi na huwa unakodisha vipi? Unakodisha unaandika majina ama ni watu ambao unawafahamu ndio unawakodishia, ama ni watu ambao wengine hata kama mtu umfahamu huwa unakodishia?
Huwezi kuandika majina. Huwezi kuandika majina kwa sababu si unajua mtu anaenda tu labda anaangalia anarudisha, kwa huwezi kuandika majina. Anachukua tu, mwenye uaminifu anarudisha, ila ambao hawana uaminifu hawarudishi.
Ni maana hata kama mtu hamumjui ina maana, hata kama mtu hamumjui ina maana mnamkodishia.
Tunamkodisha kwa sababu hatujaweka ile ya kusema labda tuchukue daftari tuandike. Hapana. Kwa sababu tumeamini wengine wanachukua na wanarudisha. Kwa hiyo tukajiaminisha hivyo.
Kwanza nimependa kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa wanajituma katika kazi. Pengine labda katika maisha yako ni ndoto gani ambayo ulikuwa nayo katika maisha yako, pengine labda katika kazi ambayo ya kuifanya, pengine labda au ndio hii ndio kazi ambayo wewe ulikuwa ukifikiria maisha yako yote?
Hii ndio kazi nilikuwa naifikiria maisha yangu yote. Kwa sababu nilikuwa najua labda ni rahisi, lakini kila kazi ina ugumu wake. Mfano hata mtu hapo anaweza akakuona labda unafanya tu kazi ya kukaa, akasema kazi yako ni rahisi, ila sio kazi rahisi. Hii ni kazi ngumu kwa mtu ambaye hajaifanya, kwa mwanamke kama mimi ambaye hajaifanya. Hii sio kazi rahisi, hii kazi ni ngumu.
Yeah, I see. Na vipi unaweza kumudu vipi mahitaji yako kupitia hii kazi?
Mahitaji naweza kumudu kwa sababu ni kazi yangu, nishaizoea, najua nifanye vipi ili nipate kuweka akiba ndani, nyingine nitumie na watoto, nyingine nilipe kodi. Hivyo yani kazi nishaizoea.
See.
Pengine labda katika hii kazi kidogo inahitaji umeme muda wote uwepo. Na vipi kuhusu changamoto ya umeme ambayo inakuwa inaonekana? Vipi haikuathiri chochote katika kazi ambayo unakuwa unaifanya hii ya kuweza kuburudisha movie?
Inaniathiri, ila ndio hivyo, si unajua biashara. Biashara kuna kupata faida na hasara. Na muda mwingine hasara inaweza ikatokea huko kwenye umeme. Umeme huwa unatumika sana. Umeme unaweza ukatumika sana kushinda hata kazi uliyoifanya. Kwa hivyo tu tushazoea, biashara ni mazoea.
Basi mimi nikupe tu hongera kubwa sana kwa kuweza kupambania ndoto zako. Vipi kuhusu katika maisha yako, pengine labda ushawahi kukutana na mkasa mkubwa ambao ushawahi kukuumiza mpaka sasa, huenda labda ukiufikiria ama mtu akikukumbusha kidogo unakutia majonzi. Ni kitu gani ambacho ushawahi kupitia katika maisha yako ambacho ukikumbuka kiukweli kinakupa simanzi?
Kakangu, katika maisha tuseme changamoto kubwa ya mwanamke ni uzalishwe na mwanaume alafu uachwe nyumbani. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Sababu hata ndoto zako zote zinakuwa zinapotea. Kila mwanamke anatamani akipata mwanaume, hata kama ndo hawajafunga ndoa amemzalisha, lakini afunge ndoa waishi wote. Ila ukiambiwa ukae nyumbani kwenu tena wewe na mtoto wako, ni kwamba umeongezea wazazi familia nyingine. Inaumiza sana.
Pole sana. Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Basi tu unajua vijana wa sasa hivi wengi wana tamaa. Vijana wa sasa hivi huwezi kuwaamini moja kwa moja, wana tamaa nyingi sana.
Na muda huo pengine labda ulifunga naye ndoa ama mlikutana tu wakati huko nyumbani?
Tulikutana kimjini. Tunajua ujana.
Kwa mkaachana kimjini mjini?
Tukaachana kimjini mjini.
Aisee, kuna changamoto sasa. Na vipi kuhusu wazazi, hilo swala wao kwa upande wao walikuwa wakilichukulia vipi, na wewe pia walikuwa wakikuchukulia vipi katika hilo swala ambalo lilikuwa limekufikia kwa kuweza kupata huyo mwanaume na kuweza kufanya kitendo kama hicho?
Wazazi kwa kweli kuumia wameumia. Lakini tunajua mzazi hawezi kumtupa mwanae. Kwa waliumia kiasi ambacho wameumia, mwisho wa siku wakakubali matokeo. Hawezi kukataa mtoto, hawezi kukataa mjukuu wao. Kwa mwisho wa siku walikubali tu, hali ishatokea, hamna jinsi.
Na kwa sasa upo single ama upo katika ndoa?
Sasa hivi nashukuru Mungu.
Ina maana upo katika ndoa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Vipi pengine labda ikitokea labda pengine shemeji labda akasema labda akubadilishie kazi, akutafutie akupe kazi nyingine, na wewe pia afu wewe pia unaipenda hii kazi, vipi unaweza ukalichukuaje hili swala? Pengine labda unaweza ukakataa ama unaweza kukubali?
Hivyo ni vitu vya kuzungumzia kwa sababu unajua kazi ambayo umeizoea na ambayo utaenda kuanza upya, takiwa uangalie kwanza. Sio umeambiwa tu naenda kukufungulia duka kusema kazi ya duka ni rahisi. Hamna kazi rahisi. Kila kazi ni ngumu. Kwa lazima uangalie kwanza, hii kazi je itanifaa? Je nitalizia? Ndio hivyo.
Ila mimi nikupe tu hongera sana kwa sababu kiukweli unapambana. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kupambana kama jinsi unavyopambana. Imekuwa ni tofauti sana kidogo, imekuwa tofauti sana. Sijajua kwa wanawake wengine wanakuwaga na wanawafikiria kitu gani zaidi ya kujipambania wao wenyewe. Na vipi maisha kwa sasa kwako unaonaje?
Kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Nashukuru sana Mungu sababu ya maisha ambayo nimepitia mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Labda nikuulize swali kidogo. Labda ushawahi kwenda kwa mganga?
Hapana, mimi namtegemea Mungu. Mungu ndio kila kitu kwangu.
Lakini unasema katika biashara au kazi lazima ujiongeze. Hii kauli unachukuliaje?
Mimi naona sio kweli. Mungu peke yake. Mungu ndo mlinzi wa kila kitu.
Pengine labda huone utofauti, pengine labda huone utofauti wowote baada ya wewe kuto kwenda kuchukua pengine labda kuweka kinga katika biashara yako, huone utofauti wa biashara yako na biashara za watu wengine?
Sijajua kwa sababu sijawahi kufanya hivyo vitu. Unajua imani yangu bado haijanituma kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo sijajua ukienda kwa mganga ina maana gani na ukimtegemea Mungu ina maana gani. Ila mimi naamini Mungu tu.
Lakini katika biashara yako unaona mambo yako sawa?
Nashukuru Mungu.
I see. Sawa. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, lakini pia dadangu samahani, kwanza nisamehe sana kwa kuweza kupoteza muda wako. Najua pengine nilikuwa na shughuli nyingi za kufanya hapa, lakini mimi nimeweza kustopisha, naomba nisamehe, na pia niweze kukushukuru kwa muda wako mchache ulionipa, kwa dakika chache ambazo umenipa kuweza kufanya mahojiano na wewe. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama tulivyoweza kumsikia dada yetu hapa, changamoto zipo nyingi katika kazi ambazo tunakuwa tunazifanya. Tumeweza kuongea mambo mengi sana, nafikiri umeshaweza kuyasikia. Na pia nampongeza sana, na pia sio mimi tu nimpongeza, hapana, tupongeze kwa pamoja, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kujituma. Na pia ningeshauri na pia ungependa kuwashauri nini wanawake wenzako ambao hawapendi kujituma?
Mimi nawashauri watafute kazi. Wasikae tu na kuwategemea wanaume. Wanaume nao pia wanahitaji msaada. Ukileta kidogo, mwanaume naye kaleta kidogo, maisha yanaenda hivyo.
Basi mpenzi mtazamaji, ulikuwa ukitazama Go Live.